Naitwa Ashery Mahenge. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia au kujifunza kuhusiana na non-communicable disease. Kwa Kiswahili tunasema magonjwa yasiyoambukizwa. Nini maana ya magonjwa yasiyoambukizwa? Kwa nini tujifunze hili somo? Kuna umuhimu gani? Kwa hili somo linakaribia sehemu kama 20. Siku ya leo tutaenda kujifunza sehemu ya kwanza, na sehemu ya kwanza kuna mambo mengi na mambo yako mengi kidogo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza hii tutaenda kujifunza nini maana. Sehemu ya kwanza ina vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza tutaenda kujifunza nini maana ya communicable disease. Katika kipengele hiki tutaangalia sifa kuu za magonjwa haya yasiyoambukizwa ambayo ni non-communicable disease. Pia kipengele hichi cha kwanza tutaenda kuangalia hali halisi ya sasa ya magonjwa yasiyoambukizwa duniani, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Pia katika sehemu ya kwanza hii tutajifunza tofauti kati ya magonjwa yasiyoambukizwa na magonjwa yanayoambukizwa yana tofauti gani? Pia kitu cha pili ambacho tutajifunza je, kuna umuhimu gani wa kuweza kujadili au kujifunza kuhusiana na magonjwa yasiyoambukizwa kitaifa na dunia nzima kwa ujumla. Je, kuna umuhimu gani wa kujifunza haya magonjwa? Kutokana na madhara ya magonjwa, kutokana na namna haya magonjwa yanapokuwa na kuendelea kwa kasi sana katika dunia ya sasa, kutokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha, inapelekea mtu mmoja mmoja, inapelekea jamii, inapelekea familia iwe na umuhimu sana wa kuweza kujua haya magonjwa, sababu madhara yake ni makubwa sana, madhara yake ni makubwa sana, na madhara yake hayamuasili tu mtu, bali yanaathiri mtu, yanaathiri familia yake, yanaathiri jamii yake, yanaathiri mahali mtu ambapo anatokea. Kwa mfano kama ni kazini, kama ni kanisani, sehemu yoyote ambayo mtu anafanyia kazi, haya magonjwa yanaenda kuathiri, yani kuna namna fulani yanaenda kuathiri katika eneo hilo. Pia tutaenda kuangalia ni namna gani ya magonjwa yanaathiri yanaathiri taifa, yanaathiri Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Tutaenda kuangalia, lakini sio siku ya leo. Siku ya leo tutaenda katika sehemu ya kwanza, tutaenda kuzungumzia vipengele tu viwili ambavyo ni maana ya magonjwa yasiyoambukizwa pamoja na hali ya sasa ya haya magonjwa. Je, haya magonjwa yakoje sasa? Ni watu wangapi wana haya magonjwa? Na Mungu akipenda tutaenda pia kujifunza ni vitu gani ambavyo vinasababisha haya magonjwa yaweze kuibuka sana kwa kasi ukilinganisha na miaka 10, miaka 20 iliyopita. Kwa mfano, magonjwa haya mengi sana tulikuwa tunasikia kwenye nchi ambazo zimeendelea, kwa mfano nchi za Ulaya, nchi za Marekani, nchi za Canada, nchi zote ambazo ziko kwenye ulimwengu wa kwanza ndio ambazo zilikuwa zinakumbana na haya magonjwa. Lakini saizi haya magonjwa yamekuwa mengi sana kwenye nchi ambazo zinaendelea, sana sana nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, na kukua kwa haya magonjwa kumesababishwa na watu kukosa maarifa ni namna gani haya magonjwa yanasababishwa. Pia watu wamekosa uelewa wa kuweza kuwa na tabia za kuweza kuchunguza afya zao mara kwa mara. Pia wameweza kugundua kuwa mifumo ya afya ya nchi za ulimwengu wa tatu, sana sana zilizopo chini ya jangwa la Sahara, ikiwemo Tanzania, zikiwemo nchi zote za East Africa, manake mifumo yake ya afya haiko imara, manake haiwezi kuwahudumia watu wote. Kwa hiyo sababu hizi ndizo zimepelekea mataifa ya ulimwengu wa tatu yaongoze kwa haya magonjwa yasiyoambukizwa. Kwa hiyo kama tulivyotangulia kusema, tutaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni utangulizi. Tutaenda kuzungumzia nini maana ya magonjwa yasiyoambukizwa. Tunasema magonjwa yasiyoambukizwa ni kundi la magonjwa ambayo hayasababishwi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kupitia vimelea. Kama Magonjwa yanayoambukizwa. Magonjwa yanayoambukizwa ili yatoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine yanahitaji kuwe na visababishi, kuwe na vimelea. Na hivi vimelea vinaweza vikawa ni bakteria, vinaweza vikawa ni fangasi, au vinaweza vikawa ni bakteria, fangasi au virusi. Kwa hiyo hivi virusi vinaweza vikatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kusababisha ugonjwa. Kwa hiyo katika magonjwa haya yasiyoambukizwa maanake kunakuwa hakuna hivyo vimelea. Ni magonjwa ambayo yanatokea ndani ya mtu na yanatokea kwa sababu ya mazingira pamoja na mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha na mazingira na genetic na DNA ya mtu ndiyo chanzo kikubwa cha haya magonjwa kuweza kutokea ndani ya mwili wa mtu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sifa kubwa za haya magonjwa ni nini? Magonjwa yasiyoambukizwa. Sifa ya kwanza tunasema magonjwa haya hayana chanzo cha vimelea. Kama tulivyoweza kuzungumzia, magonjwa yanayoambukizwa yenyewe yanahitaji vimelea, na hivi vimelea tunasema ni bakteria, ni virus na ni fungus na vinginevyo. Lakini kuna magonjwa yasiyoambukizwa maana yake hakuna hivi vimelea vyenyewe. Kama tulivyosema, magonjwa haya yanasababishwa na namna DNA ya mtu ilivyo, yanasababishwa na mazingira, pia yanasababishwa na mtindo wa maisha ya mtu. Kwa hiyo sifa nyingine ya haya magonjwa yasiyoambukizwa tunasema mara nyingi yanachukua muda mrefu. Yanachukua muda mrefu kuendelea na pia kutokea ndani ya mwili wa mwanadamu, na pia yanachukua muda mrefu sana kuweza kuyatibu, kuweza kuyadhibiti. Magonjwa mengi haya hatuyatibu bali tunayadhibiti. Mtu akiwa nayo anaweza kuwa nayo kwa muda wake wa maisha, lakini kitu ambacho sisi tunakifanya tunakuwa tunayadhibiti ili yasiweze kusababisha madhara ambayo yanaweza kumpelekea mtu kupoteza maisha. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya haya magonjwa. Sifa nyingine tunasema yanachukua muda mrefu sana kuonyesha dalili. Mfano mzuri ni magonjwa ya pressure. Ugonjwa wa pressure inaweza chukua miaka 5 mpaka miaka 10. Miaka 10, miaka hii kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 10 ya kipindi ambacho hii pressure inaendelea, mtu anakuwa na pressure kubwa, lakini dalili zinakuwa hazionekani. Pia tutaenda kujifunza ni kwa sababu gani haya magonjwa mtu unaweza kuwa nayo lakini asionyeshe dalili. Tutaenda kujifunza baadaye. Pia sukari inaweza ikachukua, mtu unaweza ukawa na sukari ukakaa nayo hata zaidi ya miaka 5, zaidi ya miaka 10. Miaka yote hiyo inaendelea kuharibu viungo vyako, inaendelea kuharibu viungo vyako taratibu. Kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda, ikiharibu viungo vyako, ikifikia kiwango ambacho viungo vinashindwa kufanya kazi vizuri, ndipo shida inapoanza kuongezeka. Ndio maana unakuta watu wanakuja na pressure, wanakuja na sukari ambayo imeshaharibu macho, imeshaharibu figo, imeshaharibu moyo, imeshaharibu na mishipa ya damu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watu kuwa na tabia ya kupima. Sifa nyingine kubwa tunasema, sifa kubwa ya magonjwa haya yenyewe yanachangiwa sana kwa kiasi kikubwa na mtindo wa maisha na mazingira. Kwa hiyo mazingira na mtindo wa maisha ndiyo chanzo kikubwa cha haya magonjwa yasiyoambukizwa. Mfano mzuri ni mfano wa magonjwa ya kisukari. Mtu anakuwa anatumia vyakula vingi vya sukari, kwa hiyo sukari inakuwa nyingi kwenye damu yake. Sukari ikiwa nyingi, maanake mifumo kwa mfano ya kongosho inayozalisha insulin kwa ajili ya kudhibiti sukari ndani ya mifumo yake ya damu inakuwa imezidiwa. Ikishazidiwa, maanake inafika muda hiyo mifumo inaacha kufanya kazi vizuri, na ikiacha kufanya kazi vizuri, maanake tayari mtu anapata sukari. Na ukiangalia chanzo kikubwa maanake ni mtindo wa maisha, na huu mtindo wa maisha umesababishwa kwa sababu mtu amekosa maarifa, mtu amekosa ufahamu, na ukosefu wa ufahamu ndio unaosababisha magonjwa mengi yaliyopo sasa, sana sana ya magonjwa yasiyoambukizwa. Sifa nyingine tunasema magonjwa haya hayana tiba ya moja kwa moja. Magonjwa haya mpaka sasa hayatibiki. Kwa mfano unavyozungumzia kama kansa, unavyozungumzia kama sukari, unavyozungumzia kama pressure, hakuna dawa ya moja kwa moja ya kuyatibu magonjwa haya.
bali haya magonjwa tunadhibiti kama nilivyosema, na tunadhibiti ili yasiweze kusababisha madhara makubwa ndani ya mwili wa mtu, yakasababisha madhara makubwa, kwa mfano kuharibu viungo, kumfanya mtu kupata stroke, kuharibu macho, kuharibu moyo na kuharibu figo. Kwa hiyo tunadhibiti ili mtu asifikie kwenye hiyo hali. Asanteni jamani kwa kunisikiliza. Kutokana na muda, ningependa tuishie hapa. Siku nyingine tutaenda kuangalia hali halisi ya haya magonjwa hasa kwa taifa letu la Tanzania. Pia tutaenda kuangalia kwa nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara. Pia tutaenda kuangalia hali ya sasa ya magonjwa haya kwa upande wa dunia nzima. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare information kwa sababu ni za muhimu sana. Kwa sababu ni za muhimu, kwa sababu zinampa mtu ufahamu na uelewa kuweza kujua nini kinachoendelea kwenye maisha yake, nini kinachoendelea kwenye mfumo wa maisha yake. Thank you very much. Usisahau kusubscribe, kushare.